Tunawasubiri ninyi, ninawahesabia mpaka 5. 1. Pambano ni la round 6. Referee wa mapambano ni Ramadhan Jifasto. Judge namba 1 ni Mwinmila. Judge namba 2 ni Said Chaku na judge namba 3 ni Rajab Muhamila. Innocent Kanuti 2. Kama haupo tayari, tunaendelea na ratiba nyingine. Tupo live kupitia 94.3 Burudani FM. Matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Taifa Ifakara, burudani ya masumbwi. Vile vile tupo moja kwa moja kupitia Global TV Online. Hayo ni matangazo kwa picha za moja kwa moja. Kanuti huyu anatokea Dar es Salaam, anakuja kuonyeshana ubabe hapa na Charles Chilala, mkazi wa hapa hapa nyumbani.
E bwana, pambano la main card, Charles Chilala dhidi ya Innocent Kanuti ndio hilo liko on. Charles Chilala ni maarufu sana kutokea hapa Ifakara mkoani Morogoro, akicheza dhidi ya Innocent Kanuti, pambano la raundi 6, pambano la mwisho, pambano ambalo pia litafunga usiku huu wa kusaka vipaji hapa uwanja wa Taifa Ifakara, na safari yetu itakuwa imeishia hapa pia. Pambano la raundi 6 ndio ambalo linakwenda kuanza. Wacha tuone ni Charles Chilala ama Ino Kanuti. INC Chilala, toto Ifakala, Ifakara, sio Ifakala, Ifakara. Na Charles Chilala wa Ifakara, Charles Chilala wa Ifakara. E bwana, Innocent Kanuti ameonekana. Nicholas, una maoni gani?
Naona kama anayumba sasa, sijui ni tekniki ya mchezo, sijui sasa labda akachanganya vitu, sijui labda kuna vitu vimezidi kichwani. Hebu ngoja tuone, lakini nimemuona kama anayumba. Anayumba.
Raundi ya kwanza anakwenda kuanza, Charles Chilala dhidi ya Innocent Kanuti. Charles Chilala mwenye gloves za rangi nyeusi, Innocent Kanuti mwenye gloves za rangi ya blue. Huenda Charles Chilala akaokoa jahazi la wana wa Ifakara ambao hawajashinda mchezo wowote kwenye mapambano yote 11.
Huyu Charles Chilala ndo huyu mwenye gloves za
Rangi nyeusi.
ndo Charles Chilala.
Na
Basi nadhani kwa mara ya kwanza Ifakara watashinda.
wacha tusubiri na tuone. Innocent Kanuti kama amepakia vitu. Kama amepakia vitu hivi Innocent Kanuti. Anarusha ngumi hate ana yumba yumba mwenyewe.
Raundi nzuri kweli kweli, shangwe na rema vifijo vya mashabiki ndivyo ambavyo vilikuwa vimetawala katika raundi hii ya kwanza. Innocent Kanuti akionekana kuzidiwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa raundi hii ya kwanza. Nicholas,
Nimeona shangwe za wana Ifakara wakiwa na matumaini kabisa na bondia huyu ambayo kidogo nimeona kama kwa raundi ya mwanzo amejinyakulia pointi nyingi. Iko wazi kwa namna alivyorusha ngumi zake na kwa namna ambavyo Innocent alikuwa anazijaribu kukimbia kimbia. Inaonyesha wazi kwamba kidogo kwa raundi ya mwanzo kidogo wana Ifakara wanaweza kawa na matumaini. Ngoja tusubiri Isa.
tuache tukaone raundi ya pili itakuwa na majibu gani. Innocent Kanuti kamasi linamtoka. Haya, raundi ya pili imeanza. Haya, twende. Chilala mwenye gloves za rangi nyeusi, Innocent mwenye blue gloves. Mwisho wa raundi namba 2, zikiwa zimesalia raundi 4 kwenda tamati ya pambano hili. Charles Chilala dhidi ya Innocent Kanuti. Charles Chilala akiwa ni mkazi na mwenyeji wa Ifakara, akiwa na kijiji chake hapa katika uwanja wa Taifa, wakati Innocent Kanuti akiwa anacheza uwanja wa ugenini. Wacha tuone Innocent atatoboa ama Kanuti ama Chilala atafanya lake mapema mapema hivi, ama mambo yatakuwa namna gani? Sisi tuko hapa kwenye main card, pambano kubwa kabisa hili ambalo limetuweka hapa katika usiku wa vipaji mjini Morogoro.
Tatu. Tom Chilala anang'aa hapa mbele ya Innocent Kanuti. Pambano la mwisho, pambano la main card, pambano kubwa kabisa katika usiku wa kusaka vipaji hapa Ifakara, uwanja wa Taifa. Raundi nne zimebaki, raundi mbili kwenda mwisho wa pambano hili. Nicholas,
Naona wana Ifakara wana matumaini na Charles. Kama ninavyoona, naona Charles hapa iko wazi, iko wazi. Ngoja tusubiri, hii ni raundi ya 4, tuone kama atatoboa raundi ya 6. Mwagia maji pale silo hapo. Tunawaua ua, tunawaua ua. Ndio
ni kelele za mashabiki hizo ambazo zinaanikiza anikiza hapa. Raundi ya nne, baki raundi mbili. Kanuti naye si mbaya, tia roba.
dogo kamlea sana huyu.
Charles Chilala anafanya masihara
Huyu Charles kamlea sana.
yasiyo na maana,
Matusi. Ehe. Ili pambano hili tupo kwenye raundi ya 5 na naonesha kabisa Charles anajaribu kutaka kuitafuta KO. Anatafuta KO lakini ona mambo yanagoma hapa. Ehe. Kidogo pambano limesimama. Sasa linaendelea. Ona Charles anataka kurudisha matumaini ya wana Ifakara hapa. Naam, Isa.
anaonekana kufanya vizuri, huenda akaleta burudani na fahari kwa watu wa Morogoro, hususan hapa Ifakara. Piga ambakati namba combination zile.
Zimegoma.
Sema Chilala anakosa tu utulivu, lakini pia anakosa tunasema ufanisi wa namna ambavyo anaweza akarusha ngumi, na ndio kitu ambacho pengine kinafanya pambano hili lifike mpaka dakika hii.
Zimegoma.
Nicholas,
Anakosa utulivu Charles. Pambano itakiwa kumaliza muda mrefu.
mwisho wa raundi ya nne, tunakwenda bado raundi tano na ya sita.
Tunayesema anayumba yumba huyu, yamkini akamaliza. Yamkini akamaliza. Naona mashabiki vibe limekuwa kubwa sana kwa Charles ambaye anaweza kawa labda akaibua matumaini kwa wana Ifakara kwa kushinda mchezo huu. Ngoja tusubiri.
Innocent Kanuti anatoka damu,
Kawaida Isa, ni kawaida kwenye mchezo wa masumbwi, damu ni kitu cha kawaida.
anatoka damu.
Sasa cha msingi tu ni kumkalisha chini, pointi si damu. Kwa hiyo tunasubiri akae ajinyakulie pointi zote.
Wacha tusubiri na tuone raundi ya tano, itabaki raundi moja kwenda mwisho wa mapambano haya. Mashabiki wanaomba KO.
KO haiombwi Isa, KO haiombwi, KO inakuja yenyewe na ni jitihada za bondia. Na KO ukitaka kuiforce unaweza ukapigwa wewe KO.
Na wacha tuone raundi ya tano Charles Chilala atafanya nini dhidi ya Innocent Kanuti, ama Innocent Kanuti atafanya maajabu gani hapa katika raundi hii ya tano. Ana hali ngumu sana Innocent Kanuti,
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Innocent kazi ni ngumu anayo. Kupandisha huu mlima wa kushinda kidogo naona kama ni mgumu kwake.
ila anaonekana anavumilia sana ngumi, ndio kinachomsaidia.
Sifa ya bondia mzuri Isa ni kuvumilia makonde. Kwa hiyo anavumilia makonde licha ya kuwa amezidiwa kiukweli.
Pambano limepoteza ladha ya kuwa pambano kubwa. Bora lile pambano la Haidari Mchanjo na Festo Chiloni,
Natamani sana lile ingekuwa ni pambano la mwisho.
hata la Ayubu na Peter Ntinginya pia.
Na pia lile pia lilikuwa linafaa kabisa kuwa ndo pambano pia la mwisho. Imemkalisha, imemrambisha.
Teleza pale. Charles Chilala anamlealea, anaweza akaotewa moja ikaleta shida kwake.
Ninachokiona Isa ni kwamba mabondia hawa wa Ifakara wanakosa mbinu, wanakosa finishing, wanakosa stamina. Wakati mwingine wanakuwa na nafasi za kushinda lakini zinawashinda kwa sababu labda ni kwa sababu ya ugeni kwenye mapambano haya.
Pengine wanakosa mapambano ya mara kwa mara, wanakosa ile game fitness. Tungetumia kauli hiyo kwenye football.
Tuseme hivyo, wanakosa fitness na uzoefu pia kwenye mashindano.
Double combination kule kwa Innocent Kanuti, hatari kule. Raundi ya tano na katika
Alikuwa sio wa kufika huyu. Hizo round hizo alikuwa sio wa kufika.
sio kufika, na hawezi kumpiga kwa KO, hawezi, hawezi, hana punch.
Inaonyesha wazi kwamba imeshindikana kwa sababu amechoka. Amechoka. Si unaona, yani kuna wakati anamsubiri sana.
Sema kulazimisha, yeye anamwacha acheze.
Sijui anataka ampige alale mwenyewe.
Nafikiri ndio sababu.
Sasa
Mwisho wa raundi ya tano, imebaki raundi moja na ya mwisho ya pambano hili.
Ya tano. Halo. Captain Semini nakuomba ulingoni tafadhali. Captain Semini nakuomba ulingoni tafadhali. Tunasimamisha mapambano, namuomba Captain Semini ulingoni tafadhali. Captain unahitajika ulingoni. Pambano linasimamishwa kwanza. Raundi ya sita.
Raundi ya sita na ya mwisho, Innocent Kanuti ameanza kwa uzuri. Wow. Wow, hook right, kate kapepesuka. Chilala ameamka. Chilala hana punch, ngome yake haina uzito.
mashabiki wa Ifakara wanasema sasa tutapandisha bei ya mchere, maana wanajua Dar es Salaam mchere mwingi unatoka pia Ifakara. Kwa wasema tutawapandishia bei ya mchere.
Cheza hapa kwa uzuri.
Chilala naye anaguswa guswa. Innocent ana score. Unaweza ukaona Innocent naye ana score. Innocent yupo kwenye hali ngumu sana. Anavuja damu. Anavuja damu Innocent dhidi ya Charles Chilala, dakika moja ikiwa imebaki na sekunde 16 kwenda mwisho wa pambano hili na kwenda kumjua mshindi pia. Sekunde 58 kwenda mwisho wa pambano. Charles Chilala anaonekana kuchoka. Charles Chilala anaonekana kukosa kuchoka. Charles akicheza na mabondia kama Haidal au Alekasusu wenye uwezo wa kuvumilia, basi atapata shida sana kwa namna ambavyo anacheza.
Hawezi kufika, Hawezi kutoboa, hawezi kufika hata huko alikofika.
Hawezi kutoboa.
Hata huyu naona si bondia mzuri sana. Kwanza namuona kama anayumba yumba. Kwa hiyo kidogo alitakiwa kummaliza mapema kabisa.
Anakosa mbinu za namna ya kumaliza pambano, finishing kama ambavyo Nicholas ulizungumza. Lakini pia punch imekuwa ni shida kwake, anatakiwa afanye mazoezi zaidi ya kuwa na ngumi nzito. Double combination imekaa kwenye sura ya Kanuti. Wakati wowote pambano litamalizika. Mwisho wa raundi namba 6, mwisho wa pambano hili. Nicholas, pambano limemalizika. Alikuwa pambano lenye ubora ule na mvuto ambao watu tuliutarajia.
Ni kweli kama unavyosema, alikuwa ni pambano ambalo linaamshaamsha. Ni pambano la kawaida mno kiasi kwamba tunatamani ile pambano la Aidan lingekuwa ndo pambano la mwisho, lakini kwa namna inavyoonekana hapa ni dhahiri shairi kuwa yamkini marefa wakamtangaza Charles kuwa ndo mshindi, kwa sababu naonesha wazi. Lakini ngoja tusubiri ni namna gani ambavyo marefa ataweza kusema katika hizi raundi 6 Isa.
Wacha tusikilize majaji wanasemaje. Alama nyingi ni nani ambaye amezipata? Wacha tusikilize matokeo kutoka kwa majaji wote wawili. Na pambano hili lilikuwa ni pambano la mwisho kwa maana ya main card. Tafsiri yake ni kwamba usiku wa kusaka vipaji vya ngumi umefikia mwisho siku hii ya leo. Mara baada ya matokeo ya pambano hili, kutakuwa tena kuna la ziada kutokea hapa uwanja wa Taifa Ifakara mkoani Morogoro. Global TV Online tulikuwepo hapa kukupa kazi nzuri ya burudani hii ya ngumi, kama ambavyo imekuwa desturi na kawaida yetu kukuletea kila mchezo ambao unakuja mbele yetu. Tunausogeza kwa weledi na uzuri, picha ikiwa angavu yenye kupendeza kama ambavyo umeipata wakati wote ambao ulikuwa na sisi. Tunachosubiri ni matokeo ya majaji, tuweza kujua nani ameweza kumaliza akiwa mshindi.
Pambano lilikuwa la raundi 6. Red corner alikuwa Charles Chilala na blue corner alikuwa Innocent Kanuti. Referee Ramadhani Jifasto. Matokeo ni kama ifuatavyo. Jaji namba 1 Mlimila ametoa alama 60 red corner, alama 54 blue corner. Jaji namba 2 Said Chaku ametoa alama 60 red corner, alama 54 blue corner. Jaji namba 3 Rajabu Mhamila.
Mshindi ni kutoka red corner Charles Chilala. Hatimaye wanaifakara amepata ushindi. Charles Chilala amefanikiwa kupata ushindi kwa upande wa pambano hili kutokea red corner, na wanaifakara hatimaye wamefanikiwa kutoka kimasomaso. Wacha tusubiri hapa mabondia wote waweze kuzungumza.